Mchungaji kiongozi wa kanisa la Christ Mandate na mwanzilishi wa taasisi ya Malachi Joseph Foundation, Dr. Malachi Joseph, amesherehekea siku yake ya kuzaliwa na kugusa maisha ya watoto wenye uhitaji kwa kutoa misaada mbalimbali katika vituo vya watoto yatima jijini Dar es Salaam. Na utoaji wa misaada kwa wajane wanaosali katika kanisa hilo kwa lengo la kuwatia moyo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia. Huku tukio hilo likiambatana na uzinduzi wa vitabu 21 vilivyoandikwa na mchungaji huyo, huku akitoa sababu za uzinduzi wa vitabu hivyo.
When you launch these books,
Unapozindua hivi vitabu
you are honoring his everyday prayers
unakuwa unaheshimu maombi yake ya kila siku
and fasting for you and your family.
na jinsi anavyofunga kwa ajili yako na familia yako.
And today, as in, this is my 13 years of fasting every day.
Na huu ni mwaka wangu wa 13 wa kufunga kila siku.
As a matter of fact, God told me on Sunday when I was on the altar, don't eat till the next Sunday.
Na kiuhalisia, Jumapili pako madhabahuni, Mungu akaniambia usile mpaka Jumapili ijayo,
But you can take fruit.
lakini unaweza kula matunda tu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
I can tell you I've not eaten since Monday till now. I'm standing here, I'm not eating.
Naambia kweli sijala tangu Jumapili mpaka leo hii ninavyosimama hapa.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Why you should launch this book?
Kwa nini unapaswa kuzindua hivi vitabu?
You are honoring his selfless sacrifices
Unakuwa unaheshimu dhabihu yake anayeitoa kwa namna ya kutokuwa binafsi
in fighting your spiritual battles
katika kupigana vita zako za kiroho,
and receiving your spiritual bullet, arrows that they are firing against you,
na zile risasi wanazorusha dhidi yako zinamwendea yeye,
receiving it on your behalf.
anazipokea kwa niaba yako,
You are saying you are honoring him.
anakabiliana nazo, unakuwa unamheshimu.
Number 12, you are supporting his ministry
Namba 12, unakuwa unategemeza huduma yake
that has been a blessing to you and your family.
ambayo imekuwa baraka kwako wewe na familia yako.
Have I not been a blessing to you and your family?
Mimi sijaa baraka kwenu na familia zenu.
Eh? Eh? Number 13, you are sowing into his ministry for your own family and children.
Namba 13, unakuwa unapanda mbegu kwa ajili ya familia yako na watoto wa watoto wako unapozindua hivi vitabu.
When you launch this book. Number 14, you are appreciating all the spiritual gift God put in him.
Namba 14, unakuwa unathamini karama zote za kiroho ambazo Mungu amewekeza ndani mwake,
He is using to serve you.
ambazo anazitumia kukuhudumia.
For instance, gift of healing, deliverance, prophecy, counsel, fruitfulness, good leadership, wisdom, divine knowledge,
Kwa mfano, karama ya uponyaji, ufungulivu, unabii, ushauri, uzao, uongozi mzuri, hekima, maarifa ya kiungu,
gift of authoring books,
karama ya uandishi wa vitabu
or the gift of being a prolific writer.
au karama ya kuwa mwandishi mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not clapping.
Wapige makofi.
Etc. and etc.
Na kadhalika na kadhalika.
Number 15.
Namba 15,
When you launch these books,
unapozindua hivi vitabu
you are honoring his hard work,
unakuwa unaheshimu kazi anapofanya kwa bidii,
his tenacity
ukakamavu
and resilience in serving the Lord.
na ustahimilivu katika kumtumikia Bwana.
Number 16, you are honoring his every day of not eating for you to eat peacefully.
Namba 16, unakuwa unaheshimu zile siku ambazo hali kila siku ili wewe ule kwa amani,
His every night of not sleeping for you to sleep peacefully.
usiku wote ambao anakuwa halali ili wewe ulale kwa amani.
His Tuesdays and Fridays
Jumanne na Ijumaa zote ambazo hapumziki ili kukushauri wewe
of not resting to counsel you to have spiritual victories and rest.
ili upate ushindi wa kiroho na pumziko.
His 12 hours standing every Sunday
Masaa yake 12 anayosimama kila Jumapili ili kukuhubiria, kukufundisha, kukuombea, kukutabiria, kukufungua, kukuponya,
to preach to you, to teach you, pray for you, prophesy, deliver you, heal you, sing and praise God,
kuimba na kumsifu Mungu, kushauri na
counsel you, and his every Wednesdays of teaching you how to handle spiritual issues and pray.
kila Jumatano anayokufundisha namna ya kushughulikia mambo ya kiroho na jinsi ya kuomba.
That is what you are honoring.
Ndicho unachokiheshimu.
Na baadhi ya waumini wa kanisa hilo waliozungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio hilo wamekuwa na haya ya kusema.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu toka nimekutana naye sasa ni miaka 10 ya karibia. Nimekuwa nikifaidika na maono Mungu aliyoweka ndani mwake katika kuhubiri Injili. Katika siku ya leo nimefurahi zaidi kwa sababu ni siku maalum ambayo ameweza kufanya kuzindua vitabu vyake 21. Waweza kuona ni namna gani Mungu awekeza ndani ya mtu huyu. Vitabu 21 kuviandika kwa wakati mmoja si jambo la kawaida. Lakini Mungu amemwezesha kwa sababu ameweka busara, ameweka hekima, ameweka maarifa ndani mwake. Na Mungu akasema ndeti Mungu akitenda maajabu, ni Mungu amekuwa akigusa jamii mbalimbali. Hata sisi wenyewe hatukuja kama hivi mnavyotuona sasa. Tulikuja katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya koduni, tulikuwa ni watu tuliokataliwa, lakini Mungu huyu wa Christ Mandate ametuheshimisha. Baada ya kutufundisha akatutuma kama Yesu alivyotuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili. Mimi niliweza kutumwa kituo cha Mwanza na sasa nimehamishwa niko Arusha, tuko tunaeneza Injili ya Bwana.
Naitwa Mboka, ni mama mchungaji. Mume wangu anaitwa Joseph Nyamle, ni mchungaji wa branch ya Mwanza. Tuko hapa siku ya leo kusherehekea siku ya kuzaliwa ya baba yetu wa kiroho Dr. Malachi Joseph. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake hapa Tanzania kwa sababu amekuwa ni baraka sana. Tangu nimeanza kumfahamu, nimemfahamu mwaka 2017. Nilikuja hapa sina kitu, ni sifuri, lakini pia nilikuwa na kazi, lakini imagine nilikuwa sina kitu. Lakini pia nilijawa na magonjwa na kila namna ya shida ambazo unazijua wewe, kama ni Muhimbili, ni wapi, Moi, sijui wapi, hospitali nyingi kiasi kwamba walikuwa wamenizoea. Nilivyoanza kusali hapa, hata hospitali siku nyingine wakawa wananiulizia, mbona hatukuoni, mbona hatukuoni? Kwa mimi binafsi ni kama alikuja kwa ajili yangu, lakini pia amekuja kwa watu wengine, kwa sababu tunaona watu wakishuhudia mambo makuu ambayo Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wa Yesu.